Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya pekee mbele za uso wa Mungu aliye hai. Ni siku yetu ya kumwambia Mungu asante. Ni siku yetu ya kumshukuru Bwana. Amen. Amen. Na hatuwezi kwenda kumshukuru nyuso zikiwa zimekunjika. Hatuwezi kwenda kumshukuru nyuso zikiwa zina huzuni. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya celebration before the Lord. Amen. Na mimi naamini katika kila shukrani Mungu huachilia neno kwa mtu. Ninaamini utaondoka neno lako la shukrani siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utapata shuhuda kadhaa kwa ufupi. Unakuja kutoa shuhuda, utaenda straight to the point. Mungu amefanya nini? Na sisi tutamshukuru Mungu baada ya shuhuda nne tunaweka hapo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mpe Bwana Yesu makofi, mshangilie kwa makofi. Amen, amen. Basi tumepewa muda mchache kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Nami napenda kuwaita wafuatao kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Napenda kumuita dada Tina, napenda kumuita dada Jane Nyambura, dada Irene pamoja na dada Betha Okio. Karibuni tuje tumshukuru Mungu. Wakati wanakuja kuna shuhuda moja ya kusoma, nitaomba niisome kwa haraka kidogo. Anasema, Shalom kanisa, napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda maishani mwangu. Ni mengi mno ametenda, lakini mwaka huu ameniwezesha kupata biashara ya pharmacy. Kwangu ni muujiza mkubwa. Mungu amenisaidia katika mchakato wote tangu mwanzo hadi kuanza. Amenikutanisha na watu walionishika mkono. Zaidi nimekuwa supported 100% kwa kila kitu. Kwangu ni ushuhuda. Nakumbuka mwaka ulivyoanza, mtumishi wa Mungu Sunbella alipotoa theme ya neno la mwaka huu ya kwamba ni kuzaa na kuongezeka. Mimi nilimwambia Mungu kuwa mwaka huu na mimi nataka nizae na kuongezeka. Sijui itakuwaje, ila nataka nizae na kuongezeka. Namshukuru Mungu imekuwa, na ninaamini nitazidi sana katika maeneo yote ya maisha. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Alisikia neno akalishika neno, nalo neno limekuwa halisi kwenye maisha yake. Amen. Karibu.
Shalom.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya mama yangu na baba yangu. Mama yangu alikuwa anasumbuliwa sana na ugonjwa wa kudondoka, alikuwa anaumwa sana kwa kipindi cha muda mrefu sana. Alikuwa akidondoka chini, anapoteza fahamu, anafanya fujo, yani anapata shida sana kwa muda mrefu. Nilikuwa namuomba Mungu sana amponye sana sana, lakini kuna siku moja dada Rachel hapa na mamake alikuja akatoa ushuhuda kwamba mama yake alikuwa naye ana matatizo hayo, anadondoka, yani ana matatizo ya kichwa. Kwa hiyo nikamwomba Mungu sana kama aliweza kumponya yule mama, alikuwa anacheza hapa, anafurahi, atumii zile dawa tena kwa miaka mingi. Kwa hiyo nikamwomba Mungu nikasema kama huyu mama anacheza hapa anafurahi, atumii zile dawa, maana na mamangu pia aliambiwa dawa zake anatumia kwa miaka yote ya maisha yake. Kwa hiyo nikamwomba Mungu sana, nikaa nakuja hapa,
Na Mungu akafanya nini? Baada ya kumwomba Mungu, Mungu amefanya nini sasa?
Mungu amemponya. Kuna siku zile ibada za Jumamosi, kuna mtumishi akaniombea, akaniambia kwamba una matatizo ya kudondoka. Nikamwambia hapana. Una kifafa? Akaniambia, nikamwambia hapana. Akasema basi Mungu amekuponya. Kwa hiyo nikajua kwamba ni mamangu atakuwa ameponywa. Kwa hiyo namshukuru sana.
Amen.
Napenda kumshukuru pia Mungu sana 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 kwa ajili ya mamangu. Mamangu pia alikuwa yani hajapata kufunga ndoa kwa yani hiyo, mimi na miaka 27, kakaangu na miaka 30. Kwa hiyo mamangu ilikuwa kitu kinamuumiza dada, yani mamangu nilikuwa napata shida nikija kanisani nadondoka sana, yani miaka miwili hiyo Jumatano, Ijumaa, Jumamosi mimi ni shida tu. Kuna siku Daddy John akaniambia, wewe mwanangu mbona ufunguki? Akaniambia shida sio wewe, shida ni mama yako. Kwa hiyo nikamwomba Mungu kwa sababu mamangu anasali sehemu nyingine, nikamwambia Mungu, nitapokuwa nakuja hapa sasa sio mimi, ni mama, shughulika na mama yangu. Kwa hiyo ile kitu Mungu akanisaidia mama yangu mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 14 mamangu ameolewa, amefunga ndoa.
Amen. Amen. Embu tuambie mama amefunga ndoa akiwa na watu. Kuna watu wana miaka 25 na wana stress. Harusi haiji. Ana miaka 25 na ana stress ya kufa mtu. Na kuna mwingine ana miaka 32 ana stress, hivi mimi nitaolewa kweli? Amefunga ndoa akiwa na miaka 51. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Hallelujah. Amen, amen. Tumalizie nini kingine ambacho Mungu amefanya?
Kingine kile ile kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa na alikuwa anakaa hizi nyumba za kupanga, si unajua ile alikuwa daktari mwambia kwamba asipate makelele, maana akipata ile makelele anadondoka hapo hapo. Kwa hiyo kwa kila siku kudondoka. Kwa hiyo ile ikawa anaumia sana, sema tu sasa hii kukaa nyumba za kupanga ndo sasa nitafanyeje, ndo makelele, huyu kafungulia muziki, huyu mtoto kapita, hii makelele. Kwa hiyo nikaa namuomba Mungu sana niweze kupata hata hela nijenge, alisema nijenge hata sehemu, yani hata chumba kimoja tu amie, si nyumbani kwako. Lakini kuna mwaka juzi kuna mdada alikuja hapa mweupe, yani simkumbuki, akasema kwamba alimuomba Mungu amsaidie amjenge mamake nyumba na akamwezesha ajenge nyumba kwa miaka, kwa I mean, akamwezesha akajenga nyumba kwa wiki 3. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Mungu nijenge nyumba kwa mwaka mzima, naomba Mungu. Hiyo siku nikasema Mungu, kama umeweza kufanya kwa huyu wiki 3 na mimi nifanyie, sio mwaka tena mzima. Ile ilikuwa mwezi wa pili wa tatu hivi. Yani from nowhere mwezi wa 4 wa 5 kakaangu akampigia simu mama akamwambia naanza kujenga mwezi wa 8 nyumba. Kwa hiyo mwezi wa 8 akajenga. Kwa hiyo mamangu alivyofunga ndoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akahamia kwenye nyumba yake mpya. Kwa hiyo amepona, ameolewa, amehamia kwenye nyumba yake.
Amen. Amen.
Yaani namshukuru Mungu, yani nyumba nikajua tu ni chumba kimoja hivi, lakini ni nyumba nzuri kubwa, vyumba vitatu, na amehamia na nguo tu, yani ni kila kitu kilikuwa ndani kipya. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana.
Amen. Amen Tina, Mungu akubariki sana. Amen. Unaweza ukaketi ukasubiri kuja kutoa sadaka. Ukiwa hapa unakuwepo hapa kwa ajili ya familia yako pia. Yuko hapa yeye, lakini Mungu amemfungua mama yake. Kwa hiyo ujue haupo hapa bure. Na ukiwa hapa usikubali kutoka peke yako, lazima na familia yako itoke. Amen. Karibu.
Kwa majina naitwa Jeni Nyambura Julius.
Amen.
Yes, au Mama Jian. Napenda kumshukuru Mungu kwenye mambo makuu matatu ambayo amenifanyia katika maisha yangu. Jambo la kwanza ni kuhusu kazi. Jambo la pili ni kuhusu financial breakthrough, na jambo la tatu ni kuhusu afya kwa ajili ya mwanangu. Na nikianza kwa upande wa kazi, nakumbuka ilikuwa ni 2021, niliandika 3 prayer points. Ya kwanza ilikuwa ni financial breakthrough na ya pili ilikuwa ni kazi. Mungu amefanya, hajafanya tu kidogo, amefanya kwa ukubwa.
Amen. Amen.
Amenipatia kazi kwenye shirika ambalo ni international.
Amen. Sisi si wa kimataifa Bwana. Amen.
Na sio tu international, napenda pia kumtukuza Mungu katika hii kazi kwa sababu amenipa kufanya kazi yani karibu na uwepo wa Mungu, kwamba ni shirika la dini ambalo ni la international.
Amen.
Na
Amen.
nilipata kuwa confirmed soon na Mungu alinipandisha kwa viwango vya juu, na nasema sifa na utukufu ni kwa Mwenyezi Mungu pamoja na wachungaji.
Amen.
Na pia napenda kumshukuru mamangu mzazi, hayupo, yupo mkoani, na mimi nimesafiri, nimeingia jana saa 8 usiku, lakini nikasema lazima nikatoe ushuhuda.
Amen.
Yes. Na jambo la pili ni kuhusu financial breakthrough. Kwa hili pia namtukuza Mungu, sio kwa kidogo, ni kwa ukubwa. Kwa ambao wananifahamu, naomba pia nimshukuru sana Mr. and Mrs. Sanga, Agnes Mapunda, kama upo naomba usimame, na Andrew Sanga.
Amen. Wako kule nyuma.
Yes, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Ni familia ambayo pia ilinisogeza karibu na Mungu, lakini pia wamekuwepo na mimi katika kipindi chote cha magumu. Ni mengi sana, lakini Mungu amefanya kwa ukubwa.
Mungu amefanya nini sasa?
Na hii financial breakthrough ni ushuhuda, ameniwezesha mbali na kazi. Ninavyosema financial breakthrough, hali ya uchumi haikuwa vizuri. Yaani ni kwamba mimi ni lango la familia kwa upande wa uchumi. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa na burden, na kipindi hicho nilikuwa sina kazi. Kwa hiyo Mungu alinipa kazi na akanipa financial breakthrough kuweza kusupport my family. Na hivi ninavyoongea Jumatatu, I think natoa gari yangu ya kwanza.
Amen. Amen. Amen.
Haikuwa rahisi, ila ninachoweza kusema kanisa, tusikate tamaa. Mungu yupo na Mungu anafanya, na akifanya anafanya kwa ukubwa na kwa kushangaza.
Amen. Amen.
Yes, nimekuwa nikiabudu Reality of Christ nilivyokuwa Dar es Salaam, lakini sasa nimehamia mkoani, sijaacha kusali kupitia YouTube. Na nakumbuka semina ya mwisho Mwanza, Daddy Bea alikuja na nikasema Mungu nataka unifanyie kwa ukubwa. Kwa hiyo Mungu amefanya, gari yangu by Jumatatu naenda kuipokea, na ni amefanya kwa ukubwa kwa sababu ni kitu ambacho kimenishangaza hata mimi binafsi.
Amen.
Kwa hiyo imekuwa ni kama surprise pia kwa my family, lakini pia hata kwa ndugu zangu waliopo hapa Dar es Salaam. Jambo la mwisho, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya ya mwanangu.
Amen.
Mwanangu alipata changamoto ya kiafya ilipokuwa Disemba, ilikuwa ni Disemba, na alipoenda sikuwa naye, alikuwa mkoani. Alipoenda hospitali wakasema kwamba anatakiwa kufanyiwa operation. Nakumbuka I was so confused, nikamsihi Mungu, nikamwambia sitaki mwanangu afanyiwe operation. Nikamwambia mamangu kwamba naomba mtoto tukutane naye Dodoma, then tutampeleka Benjamini. Nilipokuwa nimeenda Benjamini niliwashirikisha baadhi ya watumishi, tukawa tunaomba kwa ajili ya mtoto, na mtoto hakufanyiwa operation yoyote. Mwanangu amepona, ni mzima wa afya, na najua Mungu ana kila sababu kunifanya mimi kuwa mama yake. Namtukuza Mungu kwa sababu ya Jian, kwa sababu pia alikuwa akihudhuria Sunday school kipindi yuko mdogo. Sasa hivi ukimuona Jian, namtukuza Mungu. Asante sana madhabahu ya Reality of Christ, asante sana watumishi na waumini wote.
Amen.
Asante.
Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa mshirika wetu huko huko kupitia YouTube na Rock TV. Amen.
Mimi nimekuja leo kumshukuru Mungu kwa mambo mengi, lakini specifically samahani mdogo wangu, naomba uje. Siwezi kushukuru bila wewe kwa sababu ndio chanzo cha wewe kuja hapa, mdogo wangu Arafa na Stella. Najua aliniambia hataki kuja kusimama hapa mbele.
Na wewe ukamuita hivi ili unajua hawezi kukataa.
Lakini atanisamehe kwa sababu yeye ndio sababu ya mimi kuja leo hapa.
Ehe.
Yes, nitaongea tu kwa machache lakini yako mengi ya kuongea. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huyu binti ambaye ni mdogo wangu anaitwa Arafa. Mungu alinipa neema ya kumleta kwenye maisha yangu miaka 12 iliyopita.
Amen. Amen.
Na niliishaanza kuishi naye miaka 2 kabla sina hata mtoto, na hawa watoto wote wamepita mikononi mwake.
Amen. Amen.
Na huyu ana miaka 10, huyu ana miaka 6. Kwa hiyo utaona miaka 12 tuko pamoja. Nita pinpoint vitu vichache japokuwa yako mengi katika hiyo safari ya miaka 12 ya kuwa naye pamoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu nilimbebesha majukumu makubwa tofauti na yeye, na amekuwa mwakilishi wangu kwenye vitu vingi kwenye maisha yangu. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi mpaka Jumamosi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo pia nashindwa kuyafanya, inabidi yeye ndo namwasaini kuyafanya. Kwa hiyo kimojawapo kwenye vikao vya shule vya watoto yeye ndo nilikuwa namtuma kwenda.
Amen. Amen.
Kingine kwenye shughuli za kijamii unakuta kuna labda sherehe, misiba ya majirani na nini, unakuta Jumamosi nipo kazini.
Yeye ndo ananiwakilisha. Lakini pia vikubwa zaidi kukiwa na dharura za kifamilia. Nikisema dharura za kifamilia, unakuta kuna mgonjwa anaumwa, kuna bibi, kuna babu, kuna wazazi, na inabidi familia mjigawanye, kuna watu wachangie pesa, lakini kuna wengine inabidi waende wakasaidie. Kwa hiyo ikiwa ni mimi natakiwa kwenda na siwezi, hata kama nimechangia, nilikuwa namtuma anaenda yeye.
Amen.
Kuna wakati bibi yangu alilazwa na alikuwa anahitajika mtu wa kuweza kumsaidia hospitali. Nilimwagiza, alienda, alimuuguza bibi yangu Moshi kijijini Kibosho kwa muda wote na akarudi. Cha mwisho kikubwa ambacho kuna kipindi nilipitia changamoto, kazi ambayo nilikuwa nafanya ilikuwa ni za project na ilikuwa imeisha hiyo project. Kwa hiyo hatukuweza kuendelea. Kwa hiyo nikawa nimestop kama miaka miwili siendi kazini, lakini namshukuru Mungu huyu binti hakunikimbia.
Amen. Amen.
Nilikaa naye na mwaka na nusu sikuwahi kumpata shilingi 10, lakini hakunikimbia. Hata kuna baadhi ya ndugu na familia ambao walinibeza na ambao walikuwa wananenea maneno magumu kwamba na tutaona atakosa hata hela ya kusomesha watoto. Lakini huyu binti ndo alikuwa ananitia moyo, ananiambia dada wasamee.
Amen. Amen.
Ananifariji. Kuna nyakati hata ambazo angeweza kunikimbia kwa wamama ambao mnajua kuna wakati nilikuwa na ujauzito, nilitokea kumchukia. Yaani namchukia hata kitu kidogo tu namkasirikia, lakini hakunikimbia, alinielewa tu. Kwa hiyo yapo mengi sana, lakini nimeona tu kwa huu ni season mpya ambayo imeanza, sasa inabidi na yeye aondoke aende akaanze maisha yake. Kwa hiyo
Amen.
nikasema siwezi kunyamaza ikapita tu, ni lazima nimshukuru Mungu. Kuna mambo mengi lazima nimshukuru Mungu. Amekuwa na mimi season nyingi za furaha, za uchuni, za huzuni, ni mambo mengi, lakini nimeona tu nimwambie Mungu asante kwa ajili ya huyu dada kwenye maisha yangu, lakini pia namuomba Mungu ambariki huko anakoenda ili akawe baraka pia kwa wengine. Lakini pia cha mwisho namshukuru Mungu pia kwa ajili ya huyu binti mpya ambaye nimepata. Mungu naye namkabidhi Mungu naye nianze safari naye nyingine.
Amen. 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 Wamama tunajua, yani hapo tunatamani sijui tutapu kwa, yani sijui tutapu vipi. Maana wamama ni watu wenye mambo mengi. Ukipata mtu anayeweza kukusapoti hivyo, tumsikilize na yeye kidogo, atuambie ni nini ambacho kilikuwa kinamfanya akae katika hizo nyakati ngumu zote alizopita. Tunafahamu jamani, mtu hujamlipa mwaka na nusu, miezi miwili tu hicho kisilani chake hapo nyumbani ni balaa. Tuambie kidogo kwa dakika chache sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa sababu hakuwa kama mtu na bosi wake, alikuwa ni mtu na dada, alikuwa ndugu, dada na mfariji wangu. Aliishi,
Mtu na bosi alikuwa kama mtu na dada, kwa hiyo naye akawa mdogo kwamba huyu ni dada yangu. Amen.
kuna muda alinitetea hata kwa ndugu yake, mpaka nafika sehemu nasema hapana, lazima na mimi nilipe. Yaani alinitetea na akanifanya nikawa tofauti na wadogo zake. Hata watu walikuwa wanasema nini, huyu binti upo hivi upo hivi, lakini yeye aliniamini. Kile nilichokuwa nakiongea nakiamini, na mimi pia ninamwamini. Tukawa kama ndugu, na sasa hivi sio mtu na dada tena, ni ndugu.
Amen, amen, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Ehe, tumalizie.
Naomba niongee cha mwisho. Kuna nadhiri ambayo niliweka mbele za Mungu kwa ajili yake, lakini sitasema leo, nitakuja kwa siku ambayo nitakuwa nimetengua hiyo nadhiri. Kuna kitu kikubwa nilimwambia Mungu nitafanya kwa ajili ya huyu binti. Nipo katikati ya hiyo process, ni vitu vingi nimeshamfanyia, na last week tumefanya small function ya farewell ya kumuaga, na it was very emotional kwa sababu hata watoto hao hawajui terminology kama ni dada, wanajua ni ndugu. Kwa hiyo hata ninapowaambia kwamba anaondoka, hawaelewi anaondoka vipi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nikimaliza hicho kitu ambacho nimeweka nadhiri kwa ajili yake, nitakuja hapa kutengua hiyo nadhiri.
Amen. Amen. Hii inatukumbusha kwa habari ya Naomi na Ruth. Mungu na wewe akakupe mtu ambaye atakaa na wewe katika hali zote. Ukiwa kwenye magumu atakuwa na wewe, ukiwa kwenye furaha atakuwa na wewe.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Aileen Makota. Na shuhuda moja tu, ila na mambo matatu kwanza.
Ehe, Mungu amefanya nini?
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru madisciple wote. Yaani napenda kumtukuza Mungu kwa ajili yao. Madisciple wote pamoja na watendakazi wote. Mungu awabariki. Pili, napenda kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa ajili ya baba Pastor John Sembatwa kwa ajili ya kazi yake ambayo anaifanya. Anatulisha vizuri wanaloka. Ni balanced diet.
Amen, amen.
Yaani hapa hakuna utapiamlo wa kiroho.
Amen. Hakuna obesity. Ehe.
Na tatu, napenda kumshukuru Mungu na kumtukuza zaidi na zaidi kwa ajili ya baba mbeba maono Pastor Sunbella Kyando. Mungu azidi kumuinua zaidi na zaidi.
Amen.
Narudia tena majina yangu. Naitwa Aileen Makota, nimeokoka na mpenda Yesu.
Mungu amefanya nini ambacho umekuja kumshukuru leo?
Nimetokea kwenye familia ya Kiislamu. Nimeokoka 2019 kwa mara ya kwanza. Hakuna mtu ambaye alinishauri kuokoka. Nilijikuta tu nataka kufanya hivyo kwa sababu ya changamoto ambazo nilikuwa nazipitia. Nimepitia changamoto nyingi. Yaani ni nyingi sana, siwezi kueleza zote. Kwa hiyo nikajikuta tu nawiwa ndani kuokoka.
Amen. Ehe, tuendelee.
Nimepitia kwenye changamoto nyingi, nimedharauliwa sana. Nimeshawahi kuwa lock up. Nimeteseka kwenye ndoa, nikaachwa na watoto.
Lakini Mungu amekuwezesha, ndio maana uko hapa. Amen.
Nimepoteza vitu vingi, yani nilikuwa ni mtu wa kupoteza. Yani hapa sasa hivi ni mara ya 8 naanza maisha upya. Yani naanza vitu alafu vitu vyote vinapotea. Naanza tena upya, yani naibiwa, wanadhulumiwa, naanza tena upya, naanza tena upya. Basi kwa hiyo baada ya kuokoka, niliokoka sehemu nyingine, sio hapa Rock.
Kuja mwaka gani?
Hapa nimekuja 2021.
Na Mungu amefanya nini baada ya kuja hapa?
Baada ya kuja hapa vitu viliendelea kuharibika. Yaani vitu vilikuwa vinaendelea kuharibika na kuja ibadani. Siku nyingine baba pale ananiwekea mkono. Nilikuwa sijawahi kupata shida yoyote, kwa hiyo nikawa najiona niko salama, lakini bado shida zikawa zinaendelea tu nyumbani. Kwa hiyo baadaye nikawa nimeamua kuja ibada ya Jumamosi, maana yake nilikuwa sijui Jumamosi. Nikakuja Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Kwa hiyo nikaanza kuja ibada za Jumamosi, alafu pia nikawa naanza kwenda na kwenye jumuiya. Kwa hiyo nikaona naanza kufunguliwa. Nguvu za giza zikaanza kusema vitu vingi, ikawa inaongea ni kwamba shida ni nini. Bado lakini vitu viliendelea kuharibika, yani bado vitu viliendelea kuharibika. Nikawa najiuliza tatizo ni nini, biashara zinaharibika. Nilikuwa nimefungua na saluni pia wateja hamna. Yaani kila kitu kikawa kinaendelea kuwa ovyo. Nikasema shida ni nini?
Ehe, Mungu akafanyaje sasa baada ya kuja hapa, baada ya kuhudhuria maombi ya Jumamosi, sasa Mungu amefanya nini?
Baadaye Mungu alinisemesha kitu ambacho kilinipa wakati mgumu. Aliniambia niache kila kitu. Niache kila kitu, nifunge biashara, nimtumikie yeye. Lakini kwangu ilikuwa ngumu, nikasema nitaishije? Nikifunga naishije yani? Nikawa napata wakati mgumu. Kuna mwenyekiti wa jumuiya Christopher Bakuza, vitu vingi nilikuwa namueleza, ananishauri. Kwa hiyo hata hilo nilikuwa bado sijamwambia, alikuwa ananipa shida. Ila siku nimekuja ile ibada ya chupa ya mafuta, Mtumishi alivyoelezea ile somo kidogo nikapata mwanga. Nikaamua niende nikatii. Nikawa kweli nimefunga, maana biashara zingine zilikuwa zimeshakufa, yani mtaji umeisha. Nikaamua kweli kufunga saluni. Nikafunga saluni kama ndani ya wiki mbili, lakini nikashangaa napata nauli, nakuja kanisani nakula. Maana huko nyuma nilikuwa sili. Yaani tatu kavu bila maombi zilikuwa kawaida kwangu.
Kutii ukaanza kupata breakthrough.
Ehe, kidogo vitu vikaanza kufunguka, lakini bado nikawa yani najiuliza, nasema sasa huu uchizi naachaje kufanya kazi afu nitakula nini? Nitaishije? Nikawa tena nimeanza nafanya tena nyumbani. Yani saluni nimefunga, lakini watu wakija nyumbani nawahudumia. Nikahudumia kama siku tatu mfululizo, tena sauti ikaja. Kaniambia mteja uliomhudumia leo atakuwa ni wa mwisho, sitaki tena ufanye hii kazi, nataka unitumikie mimi. Nikaona imekuwa hivi, hebu nitii. Na wakati huo nina madeni, kodi ya nyumba inanisubiria na madeni, chakula. Nikamuuliza Mungu, na madeni nitalipa na nini? Nitakula nini? Kodi ya nyumba nitalipa na nini? Mungu akaniambia mimi nitalipa kodi ya nyumba, nitalipa madeni yako yote na chakula nitakupa mimi.
Waje sasa baada ya hiyo hivyo vyote
Basi baadaye nilikuja tena kwenye ibada ya, ilikuwa ni IT ya Jumatano.
ya Jumatano.
Na yani alikuwa anahubiri hapa, yani kama alinichukua mimi akaniweka hapa mbele, yani ndo akawa ananihubiria kwa sababu vile alivyokuwa anavihubiri vyote ni vitu ambavyo navipitia yani. Basi akasema kwamba leo mtu anatoka na muujiza wako. Wakati wote tayari nilikuwa nishafuatwa kwa ajili ya kodi ya nyumba, kodi imeshafika, nadaiwa, na ikafikia stage nikapelekwa mpaka kwa balozi kwa ajili ya hiyo kodi. Basi Jumamosi ile iliyopita nikaenda kwenye jumuiya, mtumishi mwenyekiti akaniuliza kwamba vipi mambo yako yanaendeleaje? Nikamwambia hali yangu ni mbaya. Sasa hivi nishapelekwa kwa balozi kwa ajili ya kodi. Basi akaniambia ongea na mwenye nyumba.
Muda tumalizie.
Sawa sawa. Basi akaniambia ongea na mwenye nyumba, Mungu atafanya. Basi nikawa nimetoka nimekuja hapa kanisani. Baada ya ibada ile kuisha Jumamosi, kuna mdada mmoja alikuwa amekaa nyuma yangu anaitwa Dastela. Akanisemesha ni katika ile hali ya upendo yani, alafu akaniuliza mbona hauna raha? Nikamwambia sina raha, mbona niko kawaida? Akaniambia hapana, naona ni hauko sawa. Nikataka kusita, lakini baadaye nikaona ni mjibu. Nikamwambia ndio siko sawa. Akaniambia tatizo ni nini? Nikamwambia ni story ndefu. Basi akawa kuna hela akatoa akawa amenipa. Akaniuliza una nauli? Nikamwambia nauli ninayo. Akasema lakini una hela? Nikamwambia sina hela. Kuna hela akatoa akawa amenipa. Basi nikawa nimepokea ile hela nimeweka. Akaniambia ukiona tatizo la zito niambia. Basi nikatoka nikajiuliza, nikawa namuuliza Mungu, huyu ni mtu sahihi ambaye umeniletea nimwambie? Mungu hakunijibu. Nikaenda nyumbani usiku tena nikaomba, Mungu hakunijibu. Ila asubuhi Jumapili nakuja niko kwenye daladala, Mungu akanisemesha, akaniambia ongea naye, huyo ni mtu sahihi. Basi Jumapili hakufika kanisani. Akaniambia tutakutana Jumatano. Jumatano napo hakufika. Na hapo nimeahidi kwamba Ijumaa ndio nitalipa ile kodi na sina uhakika nitapata wapi kodi ya nyumba. Basi kwa hiyo Jumatano tulivyoongea akasema kwamba yeye hata nanili, yani hata kuja Jumatano, kwa hata nielekeza niende ofisini kwake. Kwa hiyo Alhamisi akanielekeza ofisini kwake, nikawa nimeenda ofisini kwake. Nimefika tu akanipokea, akaniambia niambie. Na akaniambia kwamba mimi siku ile sio mimi ambaye nilikuona vile, wala ulikuwa uonyeshi kama una tatizo lolote, ila Mungu alikuwa anasema ndani yangu kwamba unatakiwa umsemeshe huyu dada. Basi kwa hiyo nikawa nimemuelezea changamoto zangu, akaniambia kwa hela ambayo ananisemesha Mungu itakuwa ni wewe ya kodi. Kwa hiyo kodi umepata. Kwa hiyo pale pale akafungua drawer akawa amenipa hela ya kodi. Akanipa hela ya kodi, alafu akanipa na Nyingine zaidi. Akaniambia hayo madeni na yenyewe tutalipa.
Amen.
Kama Mungu kafanya kwa hili, hata madeni yote yatalipwa.
Amen.
Kwa hiyo kwa kweli nimshangaa Mungu, maanake alisema atalipa kodi na kweli kodi kanilipia.
Amen. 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 Mungu akubariki sana dada Irene.
Nawakaribisha wale wote ambao tumeshukuru.
Shukuru. Na napenda kukaribisha jumuiya ya Mikocheni, nao wana shukrani, watatoa shukrani yao. Okay. Amen. Amen.
Jumuiya ya Mikocheni wana sadaka yao ya shukrani, waje nayo tuweze kuiweka wakfu. Ni vyombo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mje nazo kabisa. Sasa hivi ni jumuiya ya Mikocheni tu. Jumuiya ya Mikocheni. Jumuiya ya Mikocheni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewasemesha na ameleta professional wireless microphone. Tuwape makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi ni microphone ambazo amezi tumisha Mungu tutolee sample hapa, hatuwezi kubariki box. Hem, tusimame tuvibariki vifaa hivi. Leo shika. Pia shika hii hapa, toa hii hapa kabisa. Take out from the box. E Mungu le hai, asante kwa ajili ya jumuiya ya Mikocheni. Asante kwa ajili ya vifaa hivi ambavyo vitatumika kwa ajili ya kazi ya kujenga ufalme. Ukaikumbuke jumuiya hii. Na mimi Mungu, kwa mamlaka nilionayo ya kikuhani, ninaviweka wakfu vifaa hivi ambavyo ni vyombo kwa ajili ya kazi ya kujenga ufalme, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki jumuiya ya Mikocheni. Endeleeni tu kusimama. Karibuni Agape. Wale wengine wote tutashukuru baadaye wakati wa maombi. Karibuni kwa ajili ya nyimbo moja.
Hallelujah. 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 Yes. Ay. Oh yeah. Ay.
Bado tu. Ai! Uko wapi? Uko wapi? Sijakuona. Njoo mbele. Ai! Sioni haya kusema kwamba ni wewe. Acha mataifa wote wajue kwamba Baba, sioni haya kusema kwamba ni wewe. Acha majirani wote wajue kwamba Baba, sioni haya kusema kwamba ni wewe. Acha mataifa wote wajue kwamba Mungu ninayemwamini ni Mungu wa anayofanya kwangu mimi ni mambo ya huyu Mungu ninayemwamini, anayofanya kwangu mimi ni mambo ya oh, sioni haya kusema kwamba ni wewe. Acha majirani wote wajue Baba Baba, mimi sioni haya kutangaza matendo yako. Acha mataifa wote wajue kwamba huyu Mungu wa reality ni Mungu wa anayofanya kwetu sisi ni mambo ya huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa anayofanya kwetu ni mambo ya oh, amejibu maombi kanitendea Baba Huyu Yesu, jamani Yesu, Baba amejibu maombi kanitendea Baba Huyu Yesu, jamani Yesu, wapi unachezaga wapi? Wapi vigelegele? Haujacheza bado ji. Oye! Wapi vigelegele? Oh, mimi ni kinara, mimi ni kinara, mimi ni kinara. Oh, mimi ni kinara, mimi ni kinara, mimi ni kinara. Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru wewe.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru wewe.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru.
Mimi niseme nini Baba? Niseme nini Baba, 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 Baba? Kwa yote nashukuru wewe.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba?
Aye.
Kwa yote nashukuru.
Kwa yale umenitendea maishani mwangu, ninakushangilia kwa wema wako. Aye, niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru wewe. Wewe. Yale lile. Unaweza kumchezea Bwana? Sijaona watu ambao wanatambua uwezo wa Bwana. Hebu tuone namna hii. Tuone. Vigelegele. Aha, niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru wewe.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba, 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 Baba? Kwa yote nashukuru wewe. Yo, yo, yo.
Niseme nini Baba?
Aye, aye, aye.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru.
Sema amani. Umenijaza utulivu moyoni, yote nasema asante. Sikia. Mimi ni yule mmoja kati wale wa kama 10. Baba, ninakuja mbele zako kutoka shukrani ya sifa. Nikisema twende twende. Baba nasema twende. Baba nasema Baba nasema. Baba nasema Baba nasema. Baba nasema Baba nasema Baba nasema Baba nasema asante. Baba nasema Baba nasema ai dose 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 dose. Mimi ni yule mmoja kati ya wale wa kama 10. Baba, ninakuja mbele zako nikisema shukrani nikisema yale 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 Baba nasema yote. Baba nasema, Baba nasema, Baba nasema, hey, Baba nasema, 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 oh yeah.
Shangilie Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Amen, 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 amen. Leo tuna ajenda moja kubwa, ni kumshukuru Mungu. Na tukiwa tunamshukuru, hatuwezi kumshukuru bila kuelezea yale aliyofanya. Ni lazima tusikie yale aliyotenda, inatupa kumshukuru zaidi na zaidi. Tuna shuhuda mbili za kusoma, nitazisoma na baada ya hizi shuhuda nitawakaribisha pia Agape Gospel Band, walikuwa pia wana shukrani yao mbele za Mungu. Anasema Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mengi anayonitendea mimi na familia yangu. Leo napenda kumshuhudia Bwana Yesu vile ambavyo amenipa kibali kazini. Nafanya sales na tuna target za mwaka. Sasa hivi mwezi wa 4 nimeshapita target za mwaka mzima. Mumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Yaani mwenzetu 2023 ishaisha.
Hivi karibuni bosi wangu aliniuliza, unatoa sadaka eh? Nikamwambia ndio, huwa natoa sana. Akasema usiache, kwa sababu hata kwenye mwaka ambao haukutakiwa kuwa mzuri kwa mauzo, umeuza sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Mungu akakutofautishe, yani watu wakajue kwamba kuna cha tofauti kwako, mpaka wakakuulize hivi wewe siri yako ni nini? Mbona si tuna struggle hivi, mwenzetu ganda la ndizi tu unateleza. Anasema namshukuru Mungu kwa kupitia mimi watu wengine wanaoona ukuu wa Mungu. Namrudishia Mungu shukrani, sifa na heshima. Pia nawaombea wote ambao wanapata struggle kazini. Mungu anayenisaidia mimi awasaidie na wao pia. Amen, amen. Na shuhuda nyingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Mi naitwa Irene. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonifanyia. Nilikuja Tanzania mwaka jana mwezi wa 9 kwa ajili ya maandalizi yangu ya ndoa na mchumba wangu. Huyu anaishi Ujerumani, ni msharika wetu ambaye yuko Ujerumani, anatufuatilia kupitia YouTube. Anasema lakini nilipotua tu Tanzania, mwenzangu akabadilika bila sababu na bila ugomvi. Tulijaribu kusuluhisha na kutaka kujua nini chanzo cha matatizo, lakini mwenzangu hakuwa tayari. Nilikuja kanisani, tulimwomba sana Mungu na watumishi wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi walioniombea, Dadi Bella, Dadi John, mtumishi kaka Mkemwa, mzee wa kanisa Jaki. Ilikuwa miezi 6 ya purukushani. Japo nilivunjishwa moyo sana na maneno yalikuwa mengi, lakini ahadi ya Mungu imesimama pale pale. Sasa hivi tuna mawasiliano kama zamani na soon tunayo. Sasa yeye ndo ameandika hivyo hivyo, tunayo. Lakini wewe ushajua, si ushajua tunayo nini? Harusi tunayo. Amen, amen. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda hizi, tukiona mpaka walioko Ujerumani wanafuatilia na wanakuja wanafunguliwa, sisi tulioko hapa Mungu naye hatatuacha. Karibuni Agape Gospel Band.
Sisi ni Agape Gospel Band na jamani, mahali hapa pamefanyika baraka sana kwetu sisi Agape Gospel Band.
Amen.
Tunapozungumzia mahali hapa, ninazungumzia baba mtumishi wa Mungu Apostle Sunbella Kyando pamoja na baba John Sembatwa pamoja na watumishi wengi kaka Mote na viongozi wengine wa kanisa.
Amen.
Nyimbo hizi ambazo tumeimba mahali hapa leo zote ni nyimbo za Agape Gospel Band na tumefanikiwa kurekodi mwaka jana, mwaka 2022, na tumerekodi mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa wale ambao wamewahi kupitia katika maandalizi ya live recording wanaelewa changamoto ni nyingi, gharama ni kubwa mno, lakini kanisa hili limetubeba kwa 90% ya project.
Amen.
Kwa kweli hatujui tuseme nini zaidi ya kushukuru, ni jambo kubwa sana. Hatujashukuru tu kwa ajili ya hiyo project, tunashukuru hata kwa vile kanisa hili linazidi kutubeba kwenye maombi na kwenye mambo mengi sana. Kwa nini nazungumzia mahali hapa ni pazuri? Unajua, ukiitembelea nyumba kwa mara ya kwanza na pakawa pana sherehe au ni sikukuu fulani, kuna nyama, kuna vyakula vizuri, unaweza ukadhani siku zote ndio hivyo, alafu ukaja kesho kala makande. Lakini jamani, Reality of Christ kila siku ni nyama jamani.
Amen.
Yaani picha ambayo tuliipata kwenye project, kila tukija hapa Jumapili unakuta hali ni ile ile. Kwa kweli mahali hapa ni pazuri jamani.
Amen.
Na sisi kama Agape Gospel Band tumeona ni vema tuje na sadaka yetu ya kushukuru.
Amen. Amen.
Maana hatuna kile cha kutoa kwa kazi ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu mahali hapa, lakini tulicho nacho ndicho tutatoa. Na tunashukuru Baba Viongozi wote wa kanisa, tulikuwa tunahitaji sana kuongoza kundi kama hawa watumishi wa Mungu, sio kazi ndogo.
Amen.
Inahitajika hekima na maombi sana. Hivyo tulikuwa tunatamani kufaidi baraka na maombi ya Baba kwa dakika chache, najua yatatuvusha pakubwa sana. Lakini vile vile mnaweza mkatuombea.
Amen.
Mwezi wa 7 hapa tunaandaa ibada nyingine Arusha,
Amen. Amen.
na itakuwa pia live recording. Hatukufikia bado target yetu mwaka jana, tunatamani tumalizie. Tuna nyimbo nyingi sana na ambazo tumeintroduce hapa, pia kuna baadhi mpya. Kwa hiyo tunaenda Arusha, tunahitaji maombi yenu, support yenu kwenye kila eneo. Mungu akikugusa kufanya kwa ajili ya hiyo kazi, Mungu atakubariki sana. Sasa hivi tunachohitaji tu Baba, tuko chini, tunahitaji maombi.
Amen.
Sisi watoto wako, tusaidie kutuombea ili Mungu aweze kutuwezesha.
Amen.
Safari hii ni kubwa sana, pasipo maombi yenu hatuwezi.
Amen.
Ndio.
Amen. Basi tumshangilie Bwana, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Amen. Ni wachache ambao wakitendewa jambo wanarudi kushukuru, lakini wamekuwa na moyo wa shukrani, na kupitia hiyo Mungu azidi kuwainua zaidi kwenye huduma yenu. Amen.
Nyosha mikono yetu tuwatamkie neno la heri watumishi wa Mungu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kusema wakusanye wacha Mungu wako waliofanya agano lako kwa sadaka. Leo wamekuja kuachilia shukrani yao ya kiagano mbele ya uso wako. Ni shukrani yao iliyobeba nia yao ya kwamba wao ni vyombo na vikatumike kwa ajili ya kujenga ufalme. Wao ni vyombo na vikatumike kusafirisha neno kwa njia ya ibada katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu unawatofautisha. Wao hawataitwa wasanii wa nyimbo za Injili, wataitwa watumishi waliobeba sanduku la agano kwa ajili ya kuponya mioyo ya watu waliokata tamaa, kwa ajili ya kuinua sifa zivume mbele ya kiti chako cha rehema na enzi, kwa ajili ya kutengeneza mioyo ya ibada ili Mungu jifunue wanapokuwa na hudumu, wanapoendea msimu wao mpya baada ya leo, ukawainulia watu watakaowaombea kwa ajili ya utumishi wao, ukawainulie watu watakaojenga ufalme wako kupitia sadaka zao katika utumishi huu ambao umewaita wa kukuimbia katika jina la Yesu Kristo. Katika msimu huu, popote nyimbo zao zitakaposikika, zikarehemu mioyo ya watu na zikaponye. Lakini Bwana, ukawatofautishe katika kazi hii, ukawape kibali kikuu katika kazi hii, ukawape baraka, maana baraka ni vazi. Wavike vazi la baraka e Bwana, wavike vazi la baraka e Bwana. Lakini Mungu ukawape neema yako. Palipo na neema yako pana utoshelevu. Katika msimu huu futa machozi yao, yale matarajio na mategemeo waliokuwa nayo wakayaone yakizilika na kutokea kwao, wakashike vitu vilivyo tangible, ukawasaidie wakawe wana vyombo vyao, ukawape vyombo vyao kwa ajili ya kukuinulia sifa na ibada, ukawape vyombo vya usafiri kwa ajili ya ibeli katika jina la Yesu Kristo, ukawainue na kuwategemeza katika familia zao. Nami tunawabariki katika sadaka yao hii ya kiagano ya shukrani. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na wafadhili. Bwana wainulie uso wake na awape amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Msalimie mwenzako, mwambie hali ya hewa unaionaje katika shukrani. Haleluya. Haleluya. Hebu simama hapo ulipo. Msalimie mwenzako, mwambie leo ni shukrani. Mwambie na tayari vitu vishafanyika kwako, leo ni shukrani. Tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema asante Yesu, nimekusifu na kukutukuza. Lile neno la kimsingi kabisa ambalo umekusudia siku hii ya leo, na mimi nikalipokea, na mimi nikalipokea, na mimi nikalipokea, nikawe mmoja wa watoto wako uliofanya kuwa mwana, nami ni mwana wako nitakayeondoka hapa katika ibada ya shukrani nikiwa na ule muujiza ambao umefungwa kwenye majira ya shukrani, ambao umefungwa kwenye majira ya shukrani. Amen. Mpe Yesu makofi. Wakati pastor anakuja, mpe Yesu makofi mara tena, makofi mara tena. Mpe Yesu makofi mara tena. Hajatosha, mpe Yesu makofi mara tena.
Haleluya. Tunaweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mnaionaje siku ya leo? Imekuwa fire? Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na leo hii pia tuna viongozi kutoka Arusha. Mnaweza mkasimama tu mkatupungia mkono. Huyo ni mke na mume. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen, amen. Tunawashukuru bendi iliyokuwepo. Mmetubariki sana, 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 sana. Mungu awe pamoja na nyinyi na Mungu akawaongeze viwango na viwango. Mungu awabariki sana. Amen. Geukie jirani yako hapo. Kama ni mwanamke, kama ni mwanamke, mwambie Happy Mother's Day. Mgeukie basi jirani yako. Mgeukie wa nyuma yako. Hata kama hana mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tasoma tu kitu kidogo maana muda umetukimbia sana. Zaburi mlango wa 9. Zaburi mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa pili. Tukishasoma huo mstari tutaingia mbele za Mungu, tutamueleza Mungu vitu viwili tu ambavyo tunavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua na vitu viwili tu ambavyo Mungu akivijibu hivyo vitu maisha yako yanakuwa burudani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeshamsifu Mungu, tumemwabudu Mungu, tunahitaji kupeleka maombi yetu mbele za Bwana. Amen. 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 Karibu.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa pili. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu.
Rudia tena.
Zaburi mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa pili. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu.
Jina la Bwana libarikiwe. Tumeshayafanya hayo, si ndio eh? Tumeshayafanya hayo eh? Yes, sasa tuna kila sababu ya kwenda mbele za Mungu, kumsihi Mungu kwa ajili ya maombi yetu mawili. Hebu simama hapo ulipo na hakikisha umechukua sadaka yako, ile sadaka maalum kwa ajili ya siku ya leo. Chukua sadaka yako maalum. Kama bado huna bahasha, unaweza kunyosha mkono tu juu. Kama huna bahasha, unaweza kunyosha tu mkono juu.
Alafu akakupatia bahasha. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono juu kabisa, juu kabisa. Yes. Usinyoshe kama unanyosha kwenye hisabati. Alafu utaweka hiyo hela yako. Nazo dakika 10 tu ambazo tunaenda kumwambia Mungu juu ya vitu vyetu vingapi? Viwili. Usimwambie vingi, wewe mwambie vitu vingapi? Viwili. Kama bado upo, nyosha tu mkono wako juu. Bado unaoka mikono. Ukishaweka sadaka yako ni vizuri ukasimama. Hiyo ni sadaka yako ya shukrani ya siku ya leo. Na unaombea Mungu, nimeitoa hii sadaka, lakini ndani yangu nina vitu vyangu vingapi? Viwili. Ninaamini mpaka kipindi kijacho, sadaka nyingine ya shukrani, Mungu atakuwa amenijibu hivi vitu vyangu viwili. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu kaweka sadaka vizuri? Sawa. Basi tutaenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu juu ya vitu vyetu viwili ambavyo tunavyo ndani yetu. Inawezekana ni juu ya afya, inawezekana sio juu ya afya, lakini ni juu ya gari, juu ya kazi, juu ya ndoa. Simeona watu wengine wamepata ndoa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tuende mbele za Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unaweza kuja huku mbele, wewe njoo tu huku mbele, haina shida, haina shida. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu ya kila kitu ambacho umekifanya. Asante Mungu kwa ajili ya shukrani ambazo tumekutendea leo. Asante Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho umekifanya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Mungu tunakushukuru maana leo hii tumetoa dhabihu yetu. Tumetoa dhabihu yetu, tumetoa dhabihu yetu, tumetoa dhabihu yetu, tumetoa dhabihu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Mungu tumekushukuru. Mungu tumekushukuru kwa matendo makubwa ambayo umetufanyia. Tumekushukuru kwa ajili ya matendo makubwa ambayo umetufanyia. Tumekushukuru kwa ajili ya matendo makubwa ambayo umetufanyia Bwana, ambayo umetufanyia Bwana. Kuna mengi ambayo umetufanyia. Yamkini wengine hatujatoa testimony, lakini ndani yetu tunajua kuna sehemu ambapo umetuvusha, kuna sehemu ambapo umetuvusha. Yamkini tulikuwa hatuna kodi, lakini ukatuwezesha tukapata kodi. Raka soko ramandeke, raka seke ramandoko, rapa saka ramandoko. E Baba, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya hayo matendo makubwa, kwa ajili ya hayo matendo makubwa. Yamkini wengine uliwapa kazi, yamkini wengine uliwapa kazi, yamkini wengine uliwapa kazi, wengine uliwapa promotion Bwana, yamkini wengine uliwapa promotion Bwana, yamkini wengine uliwapa promotion Bwana. Rokosata karamando koshokoraba aroposete keramando rapasata karabaseke rapasakaramando jekeramando kosoko. Wengine umewapa watoto, wengine umewapa watoto. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu, tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu, tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu. Asante Bwana, maana wengine umetoka kutoka dimension moja kuingia dimension nyingine, kuingia dimension nyingine. Sasa Mungu Bwana, tunakuja mbele zako sasa, Tunakuja mbele zako sasa tukiwa na hivi vitu viwili, tukiwa na hivi vitu viwili, tukiwa na hivi vitu viwili. Kitu cha kwanza Bwana ni hicho, na kitu cha pili ni hicho. Rapa sekeramandoko, rapa satakaramando, rapa sakaramando. Ukakikumbuke kitu cha kwanza Bwana, ukakikumbuke kitu chake cha kwanza Bwana, ukakikumbuke kitu chake cha kwanza Bwana. Repa sakaramando koshekeramande, rapa sakaramande. Kama ni ndoa, kama ni ndoa, kama ni ndoa, ukajibu Bwana, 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 ukajibu Bwana. Roko sakaramando, kama ni ndoa, kama ni ndoa, ukajibu. Kama ni watoto, ukajibu Bwana, ukajibu Bwana. Roko shatakaramando kosokoraba rekeshekeramandoko rapasatakaramando. E Bwana, wewe huwezi kuleta mtu katikati ya watoto wako. Arapashekeramando kosokoramande arapashatakaramando roko satakaramando. Endelea kumwambia Bwana juu ya hicho kitu cha kwanza. Endelea kumwambia Bwana juu ya hicho kitu cha kwanza, juu ya hicho kitu cha kwanza. Endelea kumwambia Bwana namna ambavyo kitabadilisha maisha yako, namna ambavyo kitabadilisha maisha yako, namna ambavyo kitabadilisha maisha yako. Rapa soko ramande. Endelea kumwambia Bwana, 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 Bwana. Roko sakaramande, orapasha karamando. Ni kitu gani ambacho unacho? Ni kitu gani ambacho unacho? Ni kitu gani ambacho kimekujaa moyoni? Ni kitu gani ambacho kimekujaa moyoni? Ni kitu gani ambacho kimekujaa moyoni? Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Leo ni siku nzuri, tumemwabudu Bwana, tumemsifu Bwana, tumemwabudu Bwana, tumemsifu Bwana. Yes, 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 yes. Bwana yuko tayari kukujibu. Bwana yuko tayari kukujibu. Bwana yuko tayari kukujibu. Wingu lake liko hapa kwa ajili ya kukujibu. Wingu lake liko mahali hapa kwa ajili ya kukujibu. Rakasata karamando kosoko. Rakasakaramande kesheke. Rapasata karamando. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana juu ya hilo jambo la kwanza, juu ya hilo jambo la kwanza, juu ya hilo jambo la kwanza. Roko shata karamando reuzo torabaya areketetetezoto rakakakakatata ropopopopo rapapapapapapa jetekete kete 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 rika sakaramando jetekeramando koraba raka sakaramando kosheke rapa sakaramando loko rato to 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 reka kaka kaka kaka. Yes, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana juu ya hilo jambo la kwanza, juu ya hilo jambo la kwanza, juu ya hilo jambo la kwanza, juu ya hilo jambo la kwanza. Rekozetoa arupradia lekratosotora baikaya rokobrae rakasaka. Yes, endelea kumwambia Mungu namna gani hicho kitu kitakusaidia kwenye ufalme wa Mungu, namna gani hicho kitu kitakusaidia kwenye ufalme wa Mungu. Iconnect sasa na ufalme wa Mungu, iconnect sasa na ufalme wa Mungu, iconnect sasa na ufalme wa Mungu, iconnect sasa na ufalme wa Mungu. Rekasata karamando koshoko rakasakaramande rapasakaramando rekesheke ropo rakasakarabato rekazata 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 rekazata. Endelea, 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 endelea. Unayo dakika moja imebaki, unayo dakika moja imebaki, unayo dakika moja imebaki, unayo dakika moja imebaki. Rapasata karamando rekasata karabae ropo zoto koramande rekasata karamando koshika rapa. Hata kama ni afya, hata kama ni afya, hata kama ni afya, hata kama ni afya, afya, Mungu ataenda kukuponya, ataenda kukuponya, ataenda kukuponya, ataenda kukuponya. Ropo shete keramando kosoko. Yes, endelea jambo la pili. Ingia kwenye hilo jambo la pili. Endelea kwenye jambo la pili. Ingia kwenye hilo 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 jambo la pili. Reke shoto koramande. Rakasata karabasa.
Joto koko koko zata karabazo koko rapa papa papa pa joto koko koko rapa sete keramando raka sheta karabae roko koko sakaramando ripa sakaramando koshika ripa sakaramando koshika ripa sakaramando koshika rapa sekeremando kozaka ropo popo po sekeramande jika tata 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 roko koko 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 rapruya liprarika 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 azutaya daya daya boskalia rikaroska braya rakabraria lika tata tata ora pradi ora pradi ora pradi ora pradi ora pradi ora pradi jetarabo zika jatakaya zekakaya zetakaya zetakaya rapa sekeremando kosheke. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Mwambie Bwana hilo jambo la pili namna utakavyo connect na ufalme wa Mungu. Mwambie jambo la pili namna utakavyo connect na ufalme wa Mungu. Jata kaka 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 ropo popo popo po jata kaka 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 roko koko zeke rebazata reke seke ramando zotokora leka raba seke ramando jika rika rika roko zika ora priya likarabai roko sata karamande arupilikiri mondo sikarabai osapradia rokora razia jeta karamando koshekeramande ripa zekerama ora papa papa zota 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 zota. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Ni jinsi gani hicho kitu utakacho connect na ufalme wa Mungu? Ni kitu gani hicho kitu kitakacho connect na ufalme wa Mungu? Rakashekeraba rekasata karamando koshokoraba roko zete keramandekea rapa sata karamando joto koko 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 rapa sata karabaseke rapa sete keramando jata yapa. Unazo dakika mbili zimebaki, unazo dakika mbili zimebaki, unazo dakika mbili zimebaki, unazo dakika mbili zimebaki. Ropa zete keramando koshokoramande rapa sata karabasata roko koko zika ropo zika roko sata karamande roko koko koko zera zia zoto roko raka zeke roko zika roko zeke ramando kosheke rapa sata karamando rapa sata karamando reka sata karabase robo zeke ramando. Unayo dakika moja imebaki, unayo dakika moja imebaki, unayo dakika moja imebaki, unayo dakika moja imebaki. Yes, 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 yes. Unayo dakika moja imebaki, unayo dakika moja imebaki. Ripa sata karamando joto koko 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 rapa sata karabaseke ropa shata karamando zikara ozatakaya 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 rosete keramando shete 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 ora pia rikadiso ripradie likradadae ropradika likae rokosamaro aropradika likae. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Endelea, endelea. Dakika moja imebaki. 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 Yes, endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. In Jesus' mighty name. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unaweza kurudi kukaa kule. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi na zaidi.